Sasa mimi leo nipo Mombasa, nimefurahi sana kuja Mombasa na support ya online media kama part of content creators. Kwanza tuko na good news, sio the better news but ni good news. Walikuwa wanapanga kutupiga 15 asilimia 15, wamerejesha ama kupunguza hadi asilimia 5, na ni kwa sababu tumepaza sauti, na bado tunasema hatutaki content creators especially online media wachukue pesa kutoka kwenyu. Tunaomba wachukue pesa wawapee kwanza for one year. Kuna pesa ya Talanta Hela, kuna pesa zile wananunua gari za 802 million zile za Mudavadi, kuna pesa za president anaongezwa mshahara. Hizo pesa tunaomba kwamba wachukue kidogo tu kama 100 million wa invest kwa Kenya online media, sio Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nairobi. Alafu juu hii in the next 2 years hii ndio itakuwa NTV, hii ndio itakuwa Citizen, hii ndio itakuwa sasa KTN. Msidanganywe, manake kwa sasa news ya Kenya online media ni papo hapo. Unajua Citizen lazima ungoje mpaka saa 1 alafu news ikuje tangazwe, na ukihata news ya KTN umehata, lakini ukija kwa Nyarsuba hapa, ukija kwa online media iko leo, iko kesho, iko na kitu inaitwa shelf life, yeah? So kwanza nasema ni asante, muendelee hivyo na tunaendelea kuomba serikali wasitax Eric Omondi, wa tax Churchill, wa tax Bahati, wa tax our celebrities, comedians, musicians, wasi confuse artist na online media. Wasema ati nyinyi mnaonyesha pesa, mnaonyesha magari mamilioni. Wewe hujaona online media kuonyesha pesa mahali, huo ni Obinna. Sasa wewe tax na Obinna amekuwa akilipa tax, ushaelewa? Kwa hiyo kwanza ningependa kusema asanteni sana na bado hatujafika, tunaendelea. Bas.